Katika mkoa wetu wa Tabora. Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana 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 kwa kuja Tabora leo. Uko kwenye mkoa wa Tabora, mkoa wenye utulivu na amani, mkoa ambao tunajivunia asali na karanga, lakini tuna zao letu ambalo tunajivunia la kibiashara, zao la tumbaku. Uko hapa, uko mikono salama, na kukaribisha sana ndugu yangu, shemeji yangu, karibu Tabora. Hapa ndipo nilipozaliwa shemeji yako. Karibu sana Tabora. Mheshimiwa Waziri, kipekee ni shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Ameahidi na ameanza kutekeleza. Ndani ya siku 100 sisi wana Tabora leo tunashuhudia tukizindua kiwanda cha tatu kwa ukubwa, si ndio jamani? Cha kwanza lakini cha tatu kwa capacity ile ile ya viwanda vingine viwili ambavyo tumeambiwa hapa vinafyatua mkaa rafiki ambao na sisi wana Tabora tutakwenda kujivunia, tutakwenda kutunza mazingira yetu, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Ni mji ambao tuna misitu mingi, lakini tumekuwa tukiitumia kwa kuchomea zaidi tumbaku yetu. Leo serikali imetaka, imeona ina wajibu wa kuhakikisha sisi wana Tabora tunatunza mazingira kwa kuletewa kiwanda cha nishati safi ya makaa rafiki kuweza kuchoma tumbaku yetu, lakini pia yanaweza kutumika kwa shughuli nyingine. Mheshimiwa Waziri, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini kama ambavyo watu wengine wamesema, mgeni njoo mwenyeji apone. Na unapomuona mkubwa yuko kwako, basi nawe una wajibu wa kulinda. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi kubwa inayofanyika Tabora, tunazo taasisi nyingi ambazo zinatumia kuni, zikiwepo shule zetu za msingi na sekondari. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, katika shule za mkoa wetu za sekondari, shule 272 mnatumia nishati ya kuni. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi kubwa iliyofanyika, tunaomba mimi kama mbunge wa jimbo la Tabora mjini, ninazo shule ambazo kwanza nyingi zipo shule ambazo ni za kihistoria. Shule hizi zinatumia kuni. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, angalau nisikie neno lolote kutoka kwako, nifarijike kwenye shule zetu hizi, shule za kihistoria, shule ambazo zina historia kubwa, zingine ambazo hata baba wa taifa amesoma, amefundisha, lakini shule ambazo zinafanya vizuri kitaifa katika nchi yetu zinatoka hapa Tabora. Angalau kwa uchache tu unifariji ndugu yako, uniambie.
Sheria STAMICO wamepewa jukumu la kusimamia rasilimali ya madini kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo Mzee Sirro, Watanzania wana imani kubwa na wewe, unabeba jambo kubwa. Sekta ya madini ni kati ya sekta ambazo zina mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mauzo ya bidhaa nje ya nchi ya sekta ya madini ni zaidi ya shilingi trilioni 7. Mchango wa sekta ya madini kwenye mapato ya ndani tunachangia kwa 15%, zaidi ya shilingi trilioni 2 zinatoka kwenye sekta ya madini. Fedha zinazozunguka kwenye sekta ya madini kupitia masoko ya madini 44 na vituo vya ununuzi wa madini 114 ni zaidi ya trilioni 2. Lakini pia fedha zinazotumiwa na migodi mikubwa hapa nchini kwa ajili ya kununua bidhaa na huduma ni shilingi trilioni 5.1 kwa mwaka.
Sekta hii imechangia kwenye pato la taifa kwa 10.1% mwaka mmoja kabla wa lengo lililowekwa la mwaka 2025. Mwaka 2024 tulishafikisha 10.1%. Lakini sekta hii mwaka 2015, mwaka 2016 tuliingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka mmoja shilingi bilioni 161. Mwaka jana tumeingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali kutoka shilingi bilioni 161 mwaka 2015, mwaka jana tumeingiza shilingi trilioni 1 kwenye mfuko mkuu wa serikali kupitia sekta ya madini
Ya mikoa yote.
Na mwaka huu tumewekewa lengo la kuingiza trilioni 1 na bilioni 200, na mpaka hivi sasa tumeshakusanya zaidi ya bilioni 700. Maana yangu ni nini? Maana yangu nilitaka nikwambie mwenyekiti wa bodi ya kwamba umeshikilia sekta ambayo ni sekta yenye mchango mkubwa kwenye uchumi wa Watanzania. Nikuombe kwa dhati kabisa, tumia vipawa vyako vyote, tumia na uaskari wako inapobidi. Nataka tuwaone Watanzania wananufaika kupitia STAMICO kwenye sekta hii ya madini.